Man, time cha kijani right now kama kawa kwenye cha kijani unasema ukipiga simu unabonyeza chia, ukipokea simu unabonyeza chia.
Pull up. Kijani. Kijani.
Ah, okay. So leo bwana tumeamua kumvutia waya mama yake na Marioo, na inabidi atuchane vitu vitano ambavyo hatuvijui kuhusiana na Marioo kipindi anakuwa.
Mimi naitwa Mwajuma Omari Kitambulio, mama yake na Omari Ali Mwanga au kwa jina la kisanii Marioo.
Omari Ali Mwanga aka Marioo. So tupige soda mama yake na inabidi tuchane mastori kibao. And of course mimi nataka kujua vitu vitano tu kuhusiana na Marioo kipindi anakuwa. Cha kwanza nataka kujua kutoka kwako mama, ni vitu gani Marioo hapendezwi navyo toka akiwa mdogo mpaka hivi sasa?
Marioo vitu ambavyo havipendi, yani ni kama vile ukorofi, utundu, yani ugomvi ugomvi hivi. Marioo yani alikuwa tokea yupo mdogo alikuwa hapendi vitu kama hivyo mpaka sasa hivi yani. Ni mtu wa kupendwa na watu, yani alikuwa mtu wa kupendwa pendwa tu na watu, sio wakubwa wala sio watoto.
Oh. Na pengine sasa hivi watu wanavyompenda, wanavyomuelewa Marioo, hiyo ni nyota ambayo ametoka nao toka akiwa mdogo. Lakini pia nataka kujua harakati zake za kuanza kupambania kipaji chake cha muziki zilianza lini na zilianza vipi? Na nataka kujua kama mama, kama mzazi ambaye uliweza kumlea Marioo kipindi amegundua ana kipaji cha kuimba, kwako wewe ilikuwaje? Na alikuwa
Kipaji chake cha kuimba kilianza yani tokea ipo shule, yani alikuwa anapenda penda tu kuimba imba, akawa anachekesha chekesha mpaka alipokuwa sekondari, mpaka akampa jina la mzee wa vidutu. Alikuwa anapenda sana kucheza vidutu. Kwa hiyo tukawa ipo shule ya msingi mpaka alipoenda sekondari, yani alikuwa anapenda sana mambo ya muziki muziki. Anaweza akakaa darasani hivi akaanza kutunga tu, wenzake wanafurahia, basi ndio ilikuwa mambo yake. Yeye aliniambia kwamba mama, mimi nataka niimbe. Nikamwambia mwanangu, utaweza? Mimi sina uwezo. Akasema mama, wewe hata tu mimi nitaimba. Nikamwambia sawa, kwa sababu nilishampelekaga gereji kwa babake mdogo, alipokwenda kule akafanya mwaka mmoja tu, akasema mimi naimba. Mimi nikakataa sana, nikamwambia mwanangu, kuimba hutoweza, endelea na kazi yako gereji. Akasema hapana mama, mimi naimba. Kweli akaanza kweli kuimba. Yaani katika familia wote tulipinga hilo swala la kuimba, sio siri. Tulikataa, tukamwambia Omari, swala la kuimba wewe alitokutoa. La msingi wewe endelea na kazi yako ya gereji. Akasema mimi mama, fani yangu mimi sio gereji, mimi fani yangu muziki. Basi ndo akaendelea hivyo hivyo, akaacha gereji, akaendelea akaendelea akaendelea, mwisho wa siku kamwona kweli katoka.
siku zote ukipambania kile ambacho unahisi ndo kitu ambacho unacho, utatoboa tu, no matter what. No matter watu wakwambie hiyo sio talent yako, yani haijalishi watu watakwambiaje kwamba hautofanikiwa.
Yeah, man. Koma.
Ukiamua kukomaa nayo na ukaamua kwamba hiki ndio kitu ambacho kitanitoa na kitakutoa tu. So the same kama ambavyo ilikuwa kwa Marioo, familia walikuwa wanaona kama ndugu yangu muziki wewe, wewe bwana hutatoboa.
Unajua gereji wewe? Achana nao, baki gereji.
Wewe unajua watu waliotoboa kwenye muziki wewe.
Baki gereji.
Wewe fanya kazi zako tu za gereji. Yaani wewe kama wewe umeandikiwa masuala ya gereji, yaani ndio kitu chako.
Gereji.
Akaona usintanie wewe. Kuna hela yangu iko kwenye muziki lazima niifuate. Okay, changamoto gani kijana wako alichowahi kupitia kwenye maisha na kama mzazi kwa namna moja ama nyingine ilikuumiza? Unajua wazazi wetu sometimes mtoto anapokuwa anapitia kitu kama mzazi lazima pia kikuumize kwa namna moja ama nyingine. Nataka kujua kwa upande wa Marioo ilikuwaje?
Changamoto kwa ukweli hakuniambia, kwa sababu Omari alikuwa hapendi yeye akipata tatizo mimi aniambie. Yaani ananyamaza kimya, hata kama atapata changamoto gani haongei hata siku moja. Anajua, anasema mama, nikikwambia utapata pressure. Kwa hiyo Omari mimi alikuwa aniambie changamoto aina yoyote, hata kama anapata inakuwa siri yake mwenyewe tu moyoni huko, lakini asemi.
Na okay. Lakini pia ni vitu gani kijana wako amekuwa akikushirikisha mara kwa mara ukiwa kama mzazi pekee ambaye yuko naye? We all know kwamba Marioo ni mtu ambaye amelelewa na upande wa mama peke yake. Na mama alishawahi kutuchana pia historia ambayo Marioo ameshawahi kupitia kwenye maisha yake kwamba ni mtu ambaye amelelewa na mama peke yake. Nataka kujua changamoto zipi ambazo kama mzazi pekee aliye naye amekuwa akikushirikisha mara kwa mara.
Yeye alikuwa ananishirikisha, kwa mfano ananiambia tu mama niombee dua basi. Akinipigia simu mama niombee dua, anamwambia inshallah mwanangu, Mwenyezi Mungu atakupa wepesi, utafanikiwa basi.
Okay. Na kipindi anakuwa alikuwa mtoto wa aina gani kwa watoto wenzie mtaani?
Yaani alikuwa mtu wa kuonewa onewa tu yeye, akikaa anaweza akampiga wenzake basi.
Marioo alikuwa mtu fulani hivi mpole. So hivyo ndio vitu vitano ambavyo kama ulikuwa huvijui kuhusiana na Marioo, basi mama yake mzazi ameweza kutuchana right now kupitia Cha Kijani kwenye The Switch, na hopeful tayari utakuwa at least umeweza kuvijua viwili vitatu kuhusiana na Marioo. Pengine ulikuwa unakijua kimoja au viwili, Tumekuongezea vitatu, na kama ulikuja huku ulikuwa huvijui vyote, basi at least umeweza kujua vitu vyote vitano kuhusiana na Marioo kutoka kwa mama yake mzazi. And that's it kwenye Cha Kijani leo.
The Switch.